Habari za muda huu mabibi na mabwana, popote unaponisikiliza. Ungana nami SAADILHABSHY kupata utabiri wa nyota 12 siku ya leo ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 8. Tukianza na nyota ya kondoo au punda. Ijapokuwa jambo fulani linaweza kukupata bila tahadhari leo na chochote kiwe wengine wataona. Hata hivyo, kuwa na subra leo mirihi yenye moto imesogea kinyume na ishara yako, jambo ambalo linaweza kufanya ukasirike kwa urahisi. Ndiyo wewe ulivyo ndivyo hivyo, usishangae. Tukiendelea na upande wa nyota ya ng'ombe, ingawa suala linaweza kukushangaza kuhusu mtiririko wa pesa, fedha, ufadhili au kitu cha kufanya na milki, bado unasimamia leo. Kwa kweli unaweza kuona njia za kufanya uboreshaji nyumbani, kitu ambacho kitakufurahisha. Utakuwa na bidii katika jambo linahusu fedha leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, kwa sababu una mawazo ya uvumbuzi leo na una shauku ya kufikiri sana, unaweza kuona mbinu mpya jinsi unavyolipa bili, jinsi ya kushughulikia urithi au jinsi ya kushughulikia gharama zinazohusiana na watoto au matembezi ya kijamii. Upande wa fedha kwako leo ni wastani, licha ya mambo mengi kuenda tofauti. Jipige kifua na songa mbele. Tukiendelea na upande wa nyota ya kaa, kwa sababu mawasiliano yako na wengine ni ya uchangamfu na ya kirafiki leo. Mtu anaweza kukusaidia kuboresha mahali unapoishi, walakini toleo hili la msaada linaweza kushangaza au kutoka nje ya kifikra. Majambo yako mengi leo yataenda kwa uzuri. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, hii ni siku yenye tija kwako, kazini kwako au kwa kazi yoyote ambayo umejiwekea. Unaweza kuwa na nia ya kufanya kitu ili kuboresha afya yako. Unaweza pia kujihusisha na mnyama kipenzi. Wakati huo huo, rafiki au mshiriki wa kikundi anaweza kukushangaza, au labda utakutana na mhusika halisi. Masuala ya kiuchumi hayatokuwa sawia leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya mashuke, wazazi wanapaswa kuwa waangalifu zaidi, kwa sababu leo ni siku ambayo watoto wako wanaweza kupata ajali. Jua walipo na wanafanya nini. Wakati huo huo, unaweza kuwa na shauku kuhusu mipango ya likizo au kuongeza pesa kwa ajili ya matembezi ya kijamii. Vyovyote hivyo uko tayari. Kuhusu masuala ya kifedha yapo nyuma leo. Always leo utatumia mbinu mpya kutaka jambo jipya. Tukiendelea na upande wa nyota ya mizani, kitu au mtu atakushangaza nyumbani leo. Weka friji ili uwe tayari kwa chakula na vinywaji kwa lolote litakalotokea. Tafuta njia za kuboresha ulimwengu wako wa faragha, kwa sababu unaweza kufanya hivi leo. Wakati huo huo, ofa zisizotarajiwa za kusafiri zinaweza kujitokeza. Hatua uliohitaji ilipita vizuri sana. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge, zingatia kila unachosema na kufanya leo, kwa sababu hii ni siku inakabiliwa na ajali. Walakin akili yako ni haraka na ya busara. Unaweza kuja na wazo zuri au mbinu mpya ya kufanya kitu. Tarajia kuona maneno mapya na kukutana na nyuso mpya. Masuala ya kifedha yapo wastani na mipango ni madhubuti licha ya kutotimia. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, angalia pesa na mali zako leo. Unaweza kupata pesa, unaweza kupoteza pesa. Linda kile unachomiliki dhidi ya hasara, wizi au uharibifu. Walakin, unaweza pia kuwa na wazo zuri la kutengeneza pesa. Upepo wa kifedha unaweza kukujia, ndiyo, weka mifuko yako wazi. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, unaweza kuchukua nafasi ya uongozi na wengine leo, kwa sababu unaelewa kile kinachohitajika. Hii ndio sababu utaunganisha malengo yako na wengine ili kufanya jambo fulani. Wewe ni jasiri leo. Ndio sababu unatoa msisimko wa ndani kwa kila mtu. Utaona watu wakionyesha baadhi ya mambo yao nyeti kwako siku sio kawaida. Kuhusu upande wa fedha, si njema sana leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, safari inahusiana na kazi inaweza kuwapata baadhi yenu leo. Hii itakufaa kwa sababu unahisi kutotulia kidogo. Kwa kweli, una hamu ya kufanya kitu ambacho kitaleta mabadiliko. Hii ni moja ya siku hizo ambazo unataka kuokoa ulimwengu kabla ya kulala. Kuhusu upande wa fedha, si mzuri sana leo. Pesa nyingi zimekutoka hapo siku za nyuma.
Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, hii ni siku maarufu, watu watavutiwa na wewe. Kwa hakika unaweza kushangazwa na baadhi ya matukio ulionayo leo. Watu wasio wa kawaida au marafiki walio na maombi yasiyotarajiwa. Ni siku nzuri ya kujadili masuala ya fedha na benki. Utapata mgeni ambaye yu vyema kabisa kwako na utafurahia hilo. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, YouTube, LinkedIn na kadhalika. Akaunti zote tunatumia jina moja ambalo ni SAADILHABSHY. Namba yetu ya simu ni 0776777019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa leo tarehe 8 mwezi wa 8. Kwenye maisha ya ndoa kuna mambo mengi ambayo husababisha mwanamume awe mpweke. Kwa hiyo tukija tukiangalia upande wa ndoa ndo tunaona kuna vitu vingi ambavyo humsababisha mwanamume kuwa mpweke. Kwa hiyo ukiachana na mwanamume, vile vile kuna vitu ambavyo vinamsababishia pia kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo ipo siku maisha uyatamaniyo yatakuwa nawe utakuwa vile ulivyotamani uwe. Huwa ni swala la muda tu. Mungu yupo pamoja na sisi. Rafiki, endelea kumsihi yule ambaye amekukosea au unahisi kabisa anaenda kinyume na vitu ambavyo anavyovifanya. Kwa hiyo siku ya leo tumeishia hapa. Bye bye na asanteni sana.